Amen. Basi tunaingia kwa neno la asubuhi ya leo. Bwana atatubariki. Mtazamaji mnaotutazama, karibuni. Kanisa letu liko Magongo. Wale mnaokuja na gari, unaenda airport, chukua roundabout ya airport, unazunguka tena, unarudi tena kama unarudi town, alafu unaingia na Magongo njia ya kwenda Mkomani Hospital. Fika hapo junction ya Mkomani, unaingia tena na left, unakuja mpaka sehemu inaitwa Murang'a. Ukiulizia hapo Deliverance Hopeland utaweza kuelekezwa, ama uulize mtu kanisa la Deliverance iliyo nyuma ya nyumba za KRA, ataweza kukuonyesha na Bwana atakuwa mwaminifu. Kama umepanda matatu, waweza kuambia mtu wa matatu akuweke Murang'a, alafu uulize hapo kanisa la Deliverance Hopeland. Tunawapenda, karibuni. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaenda kuzungumza na wewe neno katika kitabu cha Yohana mlango wa 15. Hili ni neno ambalo umelisoma muda mrefu, umelisikia kwa wachungaji mbalimbali, lakini kwa zamu na hata mimi nimekuhubiria neno hili mara nyingine, lakini leo Bwana ana mafunuo mapya, maana neno la Bwana halizeeki na aliishi utamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutaingia kitabu ni cha Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza, na sehemu pale nitafika. Bwana atatubariki. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani yangu. Mimi ndimi mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketezwa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni ndani yangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu apewe sifa. Rudi mstari wa kwanza. Kuna maneno hapo tutayaangalia, na kitu kimoja ambacho nimekiona katika neno hili, kuna mambo hapa ambao neno linazungumza kuanzia mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, Nami nilivyowapenda nyinyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu anaongea maneno mengine hapa ambayo ni mazito, kama vile yeye alivyozishika amri za Baba yake na akakaa katika pendo la Baba yake. Hayo ndiyo maagizo ambao anatuagiza. Bwana apewe sifa. Mstari wa kwanza unaongea hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kila tawi lisilozaa ndani ya ule mzabibu uondolewe, na tawi lenye kuzaa usafishwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu anasema mimi ndimi mzabibu, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kwa hivyo sisi ambao ni wateule tumeunganishwa na Yesu Kristo, tumekonektiwa na Jehova. Mtu anisaidie na kisu. Tumekonektiwa na Jehova, tukawa sisi ni mizabibu, sisi ni matawi. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, na akiwa mzabibu, sisi tumekuwa branch. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa, kila tawi, kila tawi lisilozaa. Kwa hivyo sisi ni matawi ndani ya Yesu Kristo, na tunapaswa kuendelea tukizaa. Bwana apewe sifa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili liendelee kuzaa. Sasa tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Bwana apewe sifa. Hapa tuchukue sasa mkebe huu ndio mzabibu, alafu sasa huu ndio mzabibu. Yesu anasema ya kwamba lile tawi lisilozaa huondolewa. Kwa hivyo tawi lisilozaa, hata kama ni nzuri kiwango gani, alijalishi Jehova anasema uondolewe. Ukiangalia hapa kuna miti miwili, mmoja umeinama, mwingine umesimama. Kwa hivyo Jehova anasema tawi lisilozaa uondolewe, hata kama kwa kuangaliwa linapendeza na alizai, linaondolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo aliondolewi kwa kubembelezwa, linaondolewa kwa kuondolewa, maana alizai. Bwana apewe sifa. Alizai. Tawi linaonekana ni zuri, lakini alizai, linastahili kuondolewa. Then Biblia inasema na lile tawi ambalo linazaa linaendelea kusafishwa. Kwa hivyo kunakuwa na muda linaendelea kusafishwa, lilisongwa songwa na vitu lisizae. Mwenye kutunza bustani anakuwa na muda wa kulisafisha, limefungwa fungwa.
Anakuwa na muda analisafisha ili tawi hili liendelee kuzaa. Bwana apewe sifa. Lilisongwa songwa. Kuna lingine lilikuwa nzuri lakini lilikuwa lizai likaondolewa. Kwa hivyo baada ya kuwa limesafishwa haliwezi kusimama, maana ilikuwa na muda wa kusongwa songwa. Anachukua muda aangalie litasimamaje ili liendelee kuzaa. Analiandaa vizuri ili lisimame, kesho liwe na matunda.
Amen.
Lakini lile liliokuwa lizai, Bwana apewe sifa, lile liliokuwa aliwezi uzai, lenye liliokuwa lizai limeondolewa, hata kama lilikuwa limejisimamisha limeondolewa.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Limesafishwa liendelee kuzaa.
Amen. Amen.
Kila tawi ndani yangu lisilo uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili liendelee kuzaa.
Amen.
Sasa kufika hapo wewe unajitambua uko wapi?
Amen.
Kufika hapo wewe unajitambua uko wapi?
Amen.
Tawi Jehova anaozungumzia si hivi, ni mfano anapeana. Kumuita Jehova ndio unakupatia ushindi wa kuendelea kuzaa wewe.
Amen.
Kumtafuta Bwana ndio unakupatia ushindi wa kuendelea kuzaa. Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna watu wameondolewa katika mzabibu. Kuna watu wameondolewa. Kuna watu hawako connected, washaondolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi, mstari wa 3, nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia.
Amen. Amen.
Sasa hapo kunaleta utofauti. Hatusafishwi na panga, hatusafishwi na visu, tunasafishwa na lile neno tulioambiwa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mtu akiambiwa neno ni alikumbatie ili aweze kuibuka kuwa msafi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 4, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Amen.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mambo hapa ni mawili, ni mtu akae ndani ya Yesu na akubali Yesu akae ndani yake.
Oh yes. Amen.
Hili si ndio tawi? Sasa tawi hili niambie kama linaweza kuendelea kunawiri lisipokuwa na huyu. Sasa watu wengi kanisani, si hapa ni Moroko, watu wengi kanisani wametaka Yesu akae ndani yao, lakini wao hawataki kukaa ndani ya Yesu.
Amen.
Neno linasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Amen.
Sasa mimi ninataka Yesu akae ndani yangu. Yesu kaa ndani yangu. Yesu kaa ndani yangu. Lakini mimi sitaki kukaa ndani ya Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu akiwa ndani yangu kunavyo vitu aniruhusu nifanye.
Amen.
Yesu Akiwa ndani yako kuna vitu hataruhusu ufanye, na hiyo ndio changamoto ya kanisa na wateule wa sasa.
Amen. Amen.
Kaeni ndani yangu ni mtu aingie ndani ya Yesu kabisa, aingie ndani ya Yesu, awe yuko ndani ya Yesu, alafu sasa naye Yesu awe ndani yake. Huyo mtu Yesu awe ndani yake, achukue Yesu awe ndani yake.
Amen.
Yesu huyu somebody ako ndani ya Yesu na Yesu ako ndani ya huyu somebody.
Amen.
Kwa hivyo akitembea hivi, kuna vitu atakutana navyo, akitaka kukifanya, Yesu amwambie nikiwa ndani yako vitu hivyo usifanye,
Yo.
Amen.
maana Yesu ako ndani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika na nyinyi msipokaa ndani yangu. Ehe. 5. Kadhalika, kadhalika na sisi tusipokaa ndani ya Yesu, tusipodumu hapo ndani ya Yesu hapo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Na kuambia ndugu yangu, hata ufunge miaka mingapi, hata uombe miaka mingapi, na utaki Yesu awe ndani yako, hakuna kitu chochote utaweza.
Amen.
Jichukue wewe uingie ndani ya Yesu na Yesu aingie ndani yako. Maana hapo kumbe tunang'ang'ana kuomba baraka, tunang'ang'ana kuitisha baraka kwa mng'ang'ano, lakini siri ni hii.
Amen.
Hii ndio siri.
Amen.
Kadhalika msipokaa ndani yangu ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Siwezi kufanikiwa mimi mwenyewe, siwezi kutajirika mimi mwenyewe, siwezi kuwa na biashara nzuri mimi mwenyewe, siwezi kuwalea watoto wangu vizuri mimi mwenyewe, Yesu asipokuwa.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Kadhalika siwezi.
Amen.
Kazi tunazozifanya hatuwezi kupata kibali sisi wenyewe, hata tukafanyaje hatuwezi.
Amen. Amen.
Maana siri ni hii, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote.
Oh yes.
Wewe unafikiria unaamka amka hapo unaenda ukiwa unajivutavuta, ukija kwa ibada hauwezi kujiamusha bana, hauwezi kujipa pumzi, hauwezi kabisa.
Amen. Oh yes. Yo.
Ni huyu Yesu huyu, na ukitambua hivyo utamtafuta pasipo muzaa.
Ah.
Amen.
Yesu ni Yesu.
Amen.
Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno. Wewe ulijenga nyumba, wewe ulilisha mifugo, wewe ulipanda shamba likatoa vitu, ukafikiria ni nguvu zako. Si zako, si zako, ni huyu Jehova.
Oh yes. Amen.
Maana pasipo yeye hauwezi chochote, huwezi. Na kama ulikuwa unafikiria wewe ndio umejiwezesha, si wewe. Hebu tuende 6. Huwezi, huwezi. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketezwa.
Amen.
Mtu asipokaa ndani ya Yesu, mtu asipokaa ndani ya Yesu hawezi kufanya lolote, na Nishwa sasa na tawi lililokatwa na likatupwa huku nje. Tawi hili kabla hakujalikata lilikuwa hapo, lakini baada ya kwamba haliwezi tena kuzaa, tumelikata na tukalitupa. Sasa litakaa hapa, alafu mtu atakuja akusanye ayaweke kwa moto. Sasa hivyo ndivyo sisi tunaambiwa, tusipokaa ndani ya Yesu mambo yetu yatakaa hivi, tutatupwa nje. Wewe hujui kuna watu wanaomba, kuna watu wanafunga, kuna watu wanakesha,
Amen.
lakini bado ukiangalia maisha yao yanafanana. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Watu wametupwa nje, lakini bado wako na msisimuko wa wokovu. Lakini watu walitupwa nje kwa sababu hawataki kukaa ndani ya Yesu, hawataki kukaa ndani ya Yesu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukikaa ndani ya Yesu na Yesu akikaa ndani yako, oh my friend, utakuwa ukitembea wakati unaenda sehemu zile sizo, unasikia Roho wa Bwana anakuambia usipite nje.
Amen.
Sasa watu wanaogopa kukaa ndani ya Yesu, maana ukikaa ndani ya Yesu, Yesu amemwamuru Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi akusaidie, na kazi ya Roho Mtakatifu ni ukitembea anakuambia usipite njia hiyo. Kwa hiyo watu wanakaa tu na ile jina ya kwamba tuko ndani ya Yesu, lakini walitoka na wakatupwa nje, hawako ndani. Ile stage sasa wanaelekea ni ya kukusanywa watupwe motoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Twende sasa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Amen.
Sasa mimi sikuwa nikijua kama nitafika hapa. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Oh yes.
Halo, tuelewane.
Yes.
Hili neno kuja kufika hapo, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa tuweke hapo tu, tukuje hapa ambao watu wengi wako hapa. Biblia inasema, neno la Bwana linasema, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Sasa alihubiri hiyo, nami nimekuja kwa uwepo mwingine. Ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Anza mwanzo.
Amen.
Anza mwanzo. Je, wewe umekubali kuwa connected na mzabibu? Umekubali kuzaa? Umekubali neno la Bwana likae ndani yako na wewe ujichukue uingie ndani ya Jehova? Yule aliyekubali ndio anaambiwa maneno haya.
Amen.
Tena sikia hapo vile anasema, nyinyi mkikaa ndani yangu, kumaanisha ni kama Yesu aliona watu hawa bado hawajaelewa. Wacha niwakumbushe, ndio niwalete kipengele cha ombeni. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo. Nakwambia kuna kibarua kabla uombe kile utakacho, chochote utendewe. Kuna kibarua. Halo?
Hello.
Kuna kibarua.
Amen.
Maneno ya Bwana yakikaa ndani yako na Bwana akikaa ndani yako, wewe ukijichukua ukae ndani ya Bwana, Bwana niko ndani yako na maneno yako yako ndani yangu, yanakuambia enda kwa ndugu yako mwenye muelewani mkasameana.
Amen. Amen. Amen.
Yanakuambia enda kwa wifi yako ambao hamuelewani mkasameana.
Oh yes.
Hawa ninawasalimia wajakosana na watu, wacha kugugu. Yanakuambia enda kwa yule mlikuwa mpatani, mpatani.
Patani. Amen.
Haya maneno ya Bwana ndio uje uombe kile utakacho.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Yanakuambia achilia kile umebeba, ndio uje uombe kile utakacho.
Hey.
Amen.
Apewe sifa. Maneno ya Bwana yanakuambia ulikosana na mamako mzazi, rudi tena mkapatane, alafu uje uombe kile utaka. Wewe hujawahi ona watu, mtu ni anajitahidi kufuga mifugo, lakini ikifika mahali ambapo sasa inakuja kuna winawili inakufa. Ikifika mahali ambapo inaweza kukupatia hela inakufa. Ikifika mahali shamba yako sasa ulikuwa una ng'ombe za kulima, umepata ng'ombe ndio umelima. Sasa ukija mahali pa kuvuna mvua inaenda. Alafu nasikia wengine wakisema unajua pale kwangu nimeokota okota tu debe kadhaa za pojo. Pale kwangu nimeokota okota debe kadhaa za kunde. Mbona mimi kwangu sikuokota okota na mvua ni ile ile.
Yes.
Omba, ukifikia level ya kuomba kuna vitu uachane nazo.
Amen.
Level ya kuomba lolote utakalo. Wewe wacha kuichukulia hivi hivi kimchezo kama na hii kidole. Inastahili ukue sawa.
Amen.
Twende nani? Hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana.
9.
Ninyi nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
9. Amen.
Kumbe tunaweza kusonga ikawa bado hatujakuwa wanafunzi wa Yesu.
Oh yes.
Tunaweza tukakaa ikawa bado. Tunaweza tukakimbia ikawa bado. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini ni mtu akamate neno la Bwana. Mtu akamate neno la Jehova. Ya kwamba Bwana kaa ndani yangu. Kaa ndani yangu. Na mimi nikae ndani yako. Alafu unipe vile ninahitaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama Yesu alivyopenda. Kama Yesu alivyopenda. Yesu na yeye alitupenda sisi. Sasa anasema tukae katika pendo lake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukae katika pendo lake. Kulundu, tukae katika pendo lake. Sina sababu yoyote ya kukuchukia ndugu yangu. Kukaa katika pendo la Bwana, huna sababu yoyote ya kuchukia mtu wa kwenu, hata kama alikufanyaje.
Amen.
Kama umeamua kufuatana na Yesu Kristo na maneno ya Bwana yakae ndani yako, na Yesu mwenyewe akae ndani yako, na wewe ukae ndani ya Yesu, huna sababu yoyote, hata kama ulimpata akiroga kwako. Sababu ulionayo ni ya kumuita Bwana mwenye kukemea waharibifu,
Amen. Oh yes.
adili na yeye.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkae katika pendo la Jehova. Lakini sasa watu wengi wamekaa, watu wengi wameondolewa kwa sababu wao wanataka Yesu akae ndani yao. Yesu wewe kaa ndani yangu, nikubebe, nikitembea na watu wajue nimekubeba. Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa. Watu wajue bado nimeokoka. Ndugu, Bwana apewe sifa. Watu wajue bado nimeokoka. Lakini wewe Yesu, yale mambo ninafanya wewe usiulize. Wewe kaa ndani yangu. Kaa ndani yangu. Lakini yale mambo ninafanya wewe usiulize. Yesu atakuuliza. Na akiona ubadiliki, ndio sasa unaondolewa. Kwani ulikuwa unafikiria tawi ni nini? Tawi ni wewe.
Amen.
Tawi lile lisiozaa ni wewe.
Amen.
Unaondolewa. Haleluya.
Amen.
Unaondolewa. Lakini Bwana akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Usiondolewe.
Mstari wa 10. Mstari wa 10. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yesu apewe sifa. Mkizishika amri zangu. Sasa mtu ambaye hataki kukaa ndani ya Yesu ashiki amri. Hataki kushika amri. Wacha dhambi. Hiyo hataki kushika. Kaa kwa utakatifu, hataki. Wapendwa, mpendwa, omba, hataki. Kesheni muombe msiingie majaribuni, hataki. Lakini anataka Yesu akae ndani yake. Ili kukitokea changamoto amuite Yesu ambaye anakaa ndani yake. Bwana apewe sifa. Mashetani yakianza kunyonga watu, awe na nguvu ya kusema ako na Yesu anayekaa ndani yake. Lakini yeye hataki kuingia ndani ya Yesu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Amri za Bwana mtu akizishika anakaa katika pendo la Jehova. Amri za Bwana mtu akizishika zitamuongoza. Bwana apewe sifa. Zitakutetea, zitakushindania. Amri za Bwana zinaweza kuongoza mtu kwa miujiza yake. Amri za Bwana zinaweza kupeleka mtu kwa level yake, ikakupeleka mahali pana muujiza wako. Bwana apewe sifa. Amri za Bwana nisikie. Wewe ukikaa ndani ya Jehova na yeye akae ndani yako na ukamate amri za Bwana, Bwana anaweza kusababisha wewe upewe transfer.
Amen.
Upewe transfer. Sasa mbona una Google na kuleta wacha kuwa na wasiwasi. Upewe transfer leo.
Amen.
Uende mahali umepewa.
Oh yes.
Na ukifika hapo uanze kwenda kwa ibada, uanze kuabudu.
Amen.
Na ukiendelea siku mbili tatu ukiwa unakaa hapo, ukutane na ndugu akwambie nilikuona wapi dada? Ah, mimi mgeni huku. Oh, wewe ni mgeni yeye. Na ukiisha tu kuwa na fellowship na yeye siku mbili tatu, upate simu ile transfer uliopewa ndugu ilikuwa si yako, ni makosa yalifanyika. Sasa unashindwa kuna kwaje, unarudi. Lakini ukirudi kuna connection Bwana ameiandaa, kuna connection Jehova ameitengeneza.
Oh yes. Amen.
Sio transfer ilikuwa inakupata, ni connection Bwana alikuwa anataka kupeleka Nairobi, alikuwa anataka kupeleka Nakuru, alikuwa anataka kupeleka Machakos na Kitui, alikuwa anataka kupeleka Bungoma, ukakutane Brother Ngonde na watu wanaofanya na makampuni makubwa makubwa. Connection ya Bwana ianze.
Oh yes. Amen.
Sasa wale watu mnaingianga kwa ibada na ibada ikija mnachomoka tu pia kama risasi, hiyo ni hatari. Kaa na watu, ingiliana na watu, elewana na watu, jua watu, ongea na watu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Eh? Kuna watu ibada ikiisha, watu wakisema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi hata milele. Sasa hapa ni kwenu, kaa kama kwenu, kuwa na muda na watu, ongea na watu.
Amen. Amen.
Mzee huwa anakuona, unaitwa nani, unatoka wapi, maisha yako yakoje?
Amen. Oh yes.
Hivyo hivyo hivyo.
Mko hapa, kaeni na wamama walioolewa. Mama, we ulianzaje? Ulijuaje yule ndio mumeo? Njoo kwa huyu binti, labda utaogopa huyu mama. Ulijuaje huyu ndio? Ulijua, ulijisikiaje? Ulionaje? Wewe mama ulijuaje? Wewe mzee vijana kaeni na wazee. Wewe ni nini wewe ulisikiaje? Ulijuaje? Ni ulipata ni njia ipi ulitumia? Maana tunasoma maisha yetu, tunasoma kwa watu walioshinda, hatusomi kwa watu walioshindwa.
Oh yes.
Tunaiga watu waliopenya katika ulimwengu wa rohoni, nasi tunastahili tuwaige.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tusiishi wokovu wa kisasa, tuishi wokovu wa kizamani, tuishi wokovu uliofuatwa na Joshua na Caleb, tuishi wokovu uliofanya watu wengine kusulubishwa kama Kristo, tuishi wokovu uliyefanya mtu kufungiwa gerezani na askari 16, ni 16, 16 ama ni 18, wakawekwa nje ya gereza wamlinde.
Uh-huh.
Kisa hataki kumwacha Bwana, kwa sababu Bwana alikuwa ameingia ndani yake na yeye akaingia ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Lakini tatizo ni kwamba tunataka Yesu aingie ndani yetu, lakini sisi tusiwe ndani yake. Tusiwe ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwanza tusome 12 na 13. Tusiwe ndani yake. Watu wasiokuwa ndani ya Jehova, kazi ya Jehova ni kuwa prune. Akisafisha wale wanaozaa wao waendelee kuzaa. Sasa soma.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda. Wacha nirudie. Mstari wa 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
13.
13. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu, mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hakuna mtu aliye na upendo mwingi. Sasa sometimes unaweza angalia watu vile wanaabudu Jehova, watu vile wanamtafuta Bwana, unashindwa. Lakini Yesu anasema hakuna mtu aliye na upendo mwingi kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Sasa watu wale waliokuwa wakifungwa gerezani, wao walikuwa wametambua Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu, na hatustahili kukana hii Injili. Tuko tayari mpaka kufungwa, tuko tayari mpaka kufa, tuko tayari mpaka kuchunwa ngozi, tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Sasa wokovu tunastahili kuishi ni huo. Huu wokovu wa dakika mbili katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. No. Huu wokovu wa kusikia hata mikono kumwinulia Bwana kuabudu ni shida. Ni upi huo? Kushinda tunaiga walioshinda.
Amen.
Kubeba nguvu za Jehova tunaiga waliozibeba.
Amen.
Hatutaiga watu walioshindwa, tunaiga watu walioshinda. Samuel anasema naendelea kung'ang'ana ili nifikie goal.
Amen.
Na ukiangalia anayesema hivyo amesonga bwana.
Amen.
Ninayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri ulio ndani ya Kristo.
Oh yes. Amen.
Yuko Samuel hajakuja kwa ibada hapa kwa ajili ya kupokea wageni. Yuko Samuel hajakuja kwa ibada hapa Wa Jehova wa kutopewa leta ya kusimamishwa kazini. Hajahesabu uzuri wa Jehova wa kumlisha yeye na wanawe wiki nzima. Ndugu yangu, wako watu wanalala njaa. Wewe shukuru Bwana, unakula na kunywa na kusaza. Amen. Sasa tunachukulia tu, tunaishi kwa neema, tunaenda kwa neema. Yesu atalinyakua kanisa, wewe ukichukulia tu kwa neema. Pole pole, msaidieni. Ukichukulia tu neema, neema. Turudi katika wokovu. Turudi katika misingi ile ya mtu amejitoa kabisa, ameingia ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Hataki kujali. Mama saidia hapo kidogo. Mob. Hataki kujali ni nini kitatokea mbele, lakini anasonga kwa ajili ya uzuri ule ulio ndani ya Kristo. Maana amejitoa na amekubali Kristo aingie ndani yake na yeye akae ndani ya Kristo. Maana hawezi pasipo Kristo. Hawezi kusimamisha biashara pasipo Kristo. Hawezi. Hawezi, hawezi. Mpaka Kristo aingilie, mpaka uwe na Kristo, mpaka asimame kwa mambo yako, mpaka asimame kwa shamba zako, asimame kwa nyumba yako, asimamie wanao, asimamie watoto wako wakiwa mashuleni, wakiwa boarding. Wewe nisimame hapa. Ndio nikwambie watu wamechukulia Yesu kimzaamzaa. Naongea na wewe na ninaongea na anayemtazama. Watu wamemchukulia Yesu simbu simbu, rahisi rahisi. Basi labda wewe ndio utanielewa aje nikuface. Hapa ukihesabu wale watu ambao watoto wao wako shule za boarding. Boarding. Sasa naongea na wewe. Watoto wao wako boarding shuleni. Na hawajafika kwa ibada ya maombezi ya asubuhi. Unashindwa. Unashindwa. Na mtu yule alisoma kwa shule ya boarding, na hata kama hakusoma anajua masaibu yanaowapatanga watoto. Na huo ndio wakati anastahili kuwa hapa akimwambia Mungu wa mbinguni, shukuriwa kwa ajili ya mwanangu. Shukuriwa. Shukuriwa. Na kukamata kila miinuko ya aina yoyote inaweza kuwa inataka kukamata mtoto mmoja wa hiyo shule na kuishusha. Lakini wamechukulia tu simu, wamechukulia tu rahisi, wamechukulia tu neema inatubeba. Si neema. Halo? Yesu. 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 Unachukulia Yesu tu kama dasta. Sometimes hii dasta, by the way, hii dasta imemogwa hapa. Kumekuwa sawa, lakini kulipokuwa na maji kulikuwa kuna tishia. Lakini sasa hivi ukifuata polepole uende uone mahali imewekwa. Lakini kutakapotokea jambo hili ndio itakimbiliwa. So tusimchukulie Yesu kama kitu cha kukimbilia wakati hali zimebadilika. Tumkamate Yesu, twende na yeye. Kwa kuzuri, kwa kubaya, twende na Yesu. Simfanye Yesu kama darasa na kibamba. Vitu vyenye huwa vinahitajika wakati kumetokea hali hali. Kibamba iko wapi? Darasa iko wapi? Yesu si huyo bwana. Tambua Yesu, ingia ndani ya Yesu, Yesu ingie ndani yako. Wateule wa hapo nyuma hawakuchukulia Yesu kama kibamba, hawakumchukulia kama dasa. Waliingia ndani yake kumaanisha, waliingia ndani yake kusonga pasipo kurudi nyuma. Mtu akisema na yahesabu mambo yote kuwa sawa, hakuwa na mchezo. Mtu akiwekewa askari nje na amefungwa minyororo, hakuwa na mchezo.